Online TV.
Mahakama Kuu ya Tanzania imekitaka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kufika mahakamani katika kesi ya Halima Mdee na wenzake 18 wanaopinga kuvuliwa uanachama wa chama hicho iliyotajwa mbele ya Jaji Cyprian Mkeha. Mdee ambaye alikuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake wa CHADEMA BAWACHA na wenzake walifungua shauri hilo Julai 21 mwaka huu, ikiwa ni siku 13 baada ya kupata ridhaa ya mahakama hiyo. Katika shauri hilo, wabunge hao wanapinga uamuzi wa baraza kuu la CHADEMA wa Mei 11, 2022 kuwavua uanachama kwa utaratibu wa mapitio ya mahakama. Juzi mahakama hiyo ilitoa hati ya wito ikiwataka wadaiwa katika shauri hilo kufika mahakamani wakati shauri hilo litakapotajwa kwa ajili ya maelekezo maalum, ikiwa ni hatua ya maandalizi ya usikilizwaji wake. Mbali na CHADEMA kupitia bodi yake ya wadhamini waliosajiliwa, wanadaiwa wengine katika kesi hiyo ni mwanasheria mkuu wa serikali ambaye pia anasimama kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Wakili wa kina Mdee Ipilinga Panya ameeleza kuwa walipata hati hiyo ya wito kwa ajili ya kuwafikishia wadaiwa hao. Hati ya wito ya CHADEMA, AG na NEC iko tayari, amesema wakili Panya. Katika shauri hilo namba 36 la mwaka 2022, Mdee na wenzake wanawakilishwa na mawakili Panya, Aliko Mwamanenge, Edson Kilatu na Emmanuel Ukashi wanaiomba mahakama hiyo ipitie mchakato na uamuzi wa CHADEMA kuwafukuza kisha itoe amri tatu. Amri hizo ni kutengua mchakato na uamuzi wa CHADEMA, kuwavua wanachama, kuilazimisha CHADEMA kutimiza wajibu wake kisheria na kuwapa haki ya kusikilizwa, na amri ya zuio dhidi ya Spika na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutochukua hatua yoyote mpaka malalamiko yao yatakapoamuliwa. Uamuzi wa Baraza Kuu la CHADEMA ulitokana na rufaa walizozikata akina Mdee kupinga uamuzi wa kuwavua wanachama uliotolewa na kamati kuu ya chama hicho Novemba 27, 2020 iliyowatia hatiani kwa kosa la kwenda kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalum bila ridhaa ya chama. Katika shauri hilo, kina Mdee pamoja na mambo mengine wanadai kuwa mchakato na uamuzi wa kuwafukuza wanachama haukuzingatia matakwa ya kisheria na misingi ya haki, wakidai kuwa hawakupewa haki ya kusikilizwa kuanzia kamati kuu mpaka baraza kuu walilokata rufaa. Pia wanadai kuwa walifukuzwa kwa makosa yasiyo na maana yasiyoweza kuthibitika kuwa walikuwa na njama kujiteua wenyewe na kuwapa kuwa wabunge wa viti maalum. Katika kiapo chake, Mdee anadai kuwa mara tu baada ya kula kiapo Novemba 24, 2020, katibu mkuu wa CHADEMA John Mnyika alimtaja yeye na wenzake kama wasaliti, huku wakiitwa COVID-19 na kwamba walishahukumiwa na viongozi wa chama hicho hata kabla ya vikao vya vyombo husika. Mbali na Mdee, wengine waliofukuzwa CHADEMA ni waliokuwa wajumbe wa kamati kuu Esther Matiko na Esther Bulaya, aliyekuwa makamu mwenyekiti wa BAWACHA Bara Hawa Mwaifunga na aliyekuwa katibu mkuu wa BAWACHA Grace Tendega. Wengine ni aliyekuwa katibu mkuu wa baraza la vijana la chama hicho BAVICHA Nusrati Hanje, aliyekuwa naibu katibu mkuu wa BAWACHA Bara Jessica Kishoa, Agnesta Lambati ambaye alikuwa mwenezi wa BAWACHA na Tunza Malapa aliyekuwa mwenyekiti wa CHADEMA mkoa wa Mtwara na Cecilia Pareso. Katika orodha hiyo wamo pia Asia Mohamed aliyekuwa naibu katibu mkuu wa BAWACHA Zanzibar, Felista Njau na Jengwa Kaboyoka, Sofia Mwakagenda, Kunti Majala, Stella Flao, Anatropia Theonesti, Salome Makamba na Conchesta Rwamlaza. Aidha, mara ya mwisho mwanasheria wa chama hicho cha CHADEMA Peter Kibatala pamoja na katibu mkuu John Mnyika walizungumza na vyombo vya habari.
Kuanzia saa 8 za mchana leo tarehe 22 Juni 2022, Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Kuu, kwa maana Dar es Salaam, I mean, High Court of Tanzania Main Registry imesoma uamuzi kuhusu mapingamizi 6 ya awali ambayo tuliyawasilisha katika maombi ya ruhusa ya kuleta kuongeza tunasema judicial review, but mbaya mtanisamea sijui Kiswahili chake, yaliyoletwa na Halima James Mdee na wenzake 18 Ambao walileta maombi hayo dhidi ya wao waliita ni bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, NEC, kwa maana ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na wakili mkuu wa serikali, wakiomba mahakama hii kuu iwape ruhusa ya kwenda kuomba judicial review wakipinga uamuzi wa kamati kuu ya CHADEMA ambao uliidhinishwa na Baraza Kuu la CHADEMA kuwafuta wanachama. Kama nilivyosema, tuliweka mapingamizi kadha wa kadha yakishambulia uhalali wa maombi hayo, kwa maana tukisema wamekosea mambo kadhaa kisheria, viapo vina mapungufu lakini pia tulisema kwamba hata tu namna ambavyo walivyoshtaki CHADEMA wamekosea. Kwa mujibu wa sheria wanatakiwa kushtaki registered trustees of CHADEMA, lakini wao wameshtaki board of trustees of CHADEMA. Kwa hiyo mahakama hii kuu kwa maana ya Jaji Mgeta, baada ya kupitia hoja zote, imekubana na mapingamizi yetu na imetupilia mbali maombi hayo yaliyoletwa na Halima James Mdee na wenzake. Lakini pia mtakumbuka kwamba hapo awali hao niliowataja waleta maombi walipewa amri ya zuio ya muda kwamba mahakama ilizuia swala lao la ubunge wao na wanachama wao lisishughulikiwe kwanza mpaka maombi ya msingi katika kesi namba 16 yashughulikiwe na kumalizika. Kwa baada ya kutupilia mbali maombi namba 16, mahakama imesema pia kwamba hata ile amri yake ya zuio na yenyewe imetupiliwa mbali. Kwa hiyo hakuna chochote sasa ambacho kinazuia kisheria swala hilo kushughulikiwa na taasisi husika kwa mjibu wa sheria. Kwa kama taasisi husika zinataka kushughulikia swala hilo kisheria, basi mahakama imesema wazi kabisa kwamba hakuna tena zuio lolote la kisheria la kimahakama. Ya, kwa ni hayo tu kwa leo.
Peter, tunakushukuru. Katibu, baada ya hapa tunategemea nini?
Mi niseme mambo mawili. La kwanza, leo haki imeshinda udhalimu, dhulma na usaliti. La pili, katika kesi hii serikali iliwakilishwa na wakili mkuu wa serikali ambaye alimwakilisha mwanasheria mkuu wa serikali. Huko nyuma iliwahi kutungwa sheria ya kuzuia spika kushtakiwa, na mashauri ambayo spika anashtakiwa anatakiwa kushtakiwa mwanasheria mkuu. Sasa kwa kuwa mwanasheria mkuu alishtakiwa katika shauri hili na wakili wa serikali alimtetea mwanasheria mkuu, tunaamini kwa kuwa hukumu imeshatoka sasa hadharani, mara moja wakili mkuu wa serikali atapeleka taarifa hii kwa mwanasheria mkuu wa serikali, na mwanasheria mkuu wa serikali ataipeleka kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano na spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kuanzia session ya bunge inayoendelea leo na session ya bunge inayoendelea kesho, atapaswa kutekeleza matakwa ya kikatiba ya kuwaondoa wale wasiokuwa na chama bungeni. Baada ya hayo, hatua nyingine tutazieleza katika hatua ya baadaye, lakini kwa sasa tunataka spika wa bunge, mwanasheria mkuu wa serikali na wakili mkuu wa serikali watekeleze matakwa ya kikatiba baada ya kuwa order status quo imeondoka. Hakuna zuio lolote la kisheria, hakuna kisingizio chochote, katiba ya nchi iheshimiwe. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.